Yo, what's up Dodoma, mtoto wa Mo hapa, Msafiri Hero, au sio bwana? Naitazama J19 na mwanangu, sio au sio bwana? Sikuzaliwa peke yangu, lakini kwenye msara na kuwa peke yangu. Baba niambie hivi hawa ndugu zangu, maana masnitch alafu naita ndugu zangu. Popo ni aje mwana?
Fresh ndugu yangu, kitambo sana kwenye ngoma. Naona kama ulipotea hivi, issues kwa nini ndugu yangu?
Sinajua tena nafanya game afu kuna maisha mengine ambayo ni familia pia. Mimi ni baba wa familia pia. Mi long time mimi nafanya biashara, nafanya na muziki pia. Kwa hiyo ina maana hiyo yani long time niko hivyo, yani nafanyaga hivyo.
Ulikuwa kwenye kundi na baada ya hapo mzee, tunaona tena kundi kama limevurugika. Issue ni kwa nini? Kulikuwa mna au ndo ile makundi hayaishi siku hizi?
Kundi kama kundi tuseme bado lipo kwa sababu ni kama familia, lakini sasa hivi kila mtu anafanya tu kama kivyake, hatujakutana kama wengine. Faza P kaacha kabisa mambo ya muziki, sasa hivi anafanya gospel, sio? Unaona? Sadati yuko Bagamoyo pale anaendeleza sanaa nini, au sio bwana? Sasa hivi kuna mzigo ambao nimeachia, ngoma inaitwa I Miss You, au sio bwana? Ngoma I Miss You, ngoma imekuwa kali sana, yani mapokezi yake yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe sikutarajia. Ngoma nimefanya studio mbili tofauti, nimefanya kwa Papa hapa Dodoma, alafu nimeifanya pia kwa Geoff Master pale. Video tayari wiki hii tu itaachiwa. Video tayari ishafanyika, nimefanya pia na mchizi wa Dodoma hapa, au sio bwana, anaitwa Amini pale Beyond, au sio bwana.
Katika ufuatiliaji wangu umetoa una nyimbo nyingi sana, lakini moja ya nyimbo ambazo inaonekana hujafanyia video, issue ilikuwa vipi ndugu yangu?
Unajua mimi na mambo mengi sana, yaani mambo mengi nafanya. Unajua mziki huwezi kuuacha, unajua mziki ni mawazo, unaona. Kwa unafanya ngoma unakuta sometime nipata idea hii usiku, labda naenda studio au sio bwana, namcheck mwanangu bwana, wapi Geoff Master, wapi bwana hivi, au sio bwana, nafanya ngoma hata mbili tatu. Kwa hiyo utakuta yani kwa wiki unaweza kufanya ngoma mengi mengi sana yani, unajua sababu zile si yani hisia vile unavyojisikia, sio?
Unakubaliana na kwamba story kwamba wasanii wa Dodoma hawapendani?
Umoja kweli wasanii wa Dodoma hapa, ingawa mimi sijawajua kiundani zaidi kwa sababu mimi ni mtu wa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, lakini sifuatilii sana hizo mishe, lakini mimi kama mimi nadhani naishi nao vizuri.
Na kuhusiana sasa na mziki wa Dodoma unakuja unatoka, unauonaje mziki toka kipindi kile na sasa hivi wa Dodoma unaenda wapi?
Mziki umesogea, mziki umesogea. Ingawa umesogea, lakini sio kama hapa katikati hapa. Mziki ni kama kwa Dodoma ulikufa kabisa. Huwezi kulinganisha enzi za Chamber Squad au sio bwana, West na East, yani zile naelewa akina Jisoro sio bwana, akina Dark Master. Sisi hapa tofauti na watoto sasa hivi. Yani zamani kulikuwa na miemko kabisa, na kwenye matamasha ya wasanii wa Dodoma watu walikuwa wanajaa sana. Naona hapa katikati hapa ilishuka, lakini sasa hivi tena kuna madogo ambao wanafanya vizuri, kusababisha yani kumekuwa na amsha amsha sio.
Ushindani mkubwa sasa mzee, unaweza kukabiliana nao?
Mimi muziki wangu naofanya nadhani nafanyaga message sana. Kwa hiyo muziki naofanya mimi nafanya muziki wa watu wakubwa, na muziki pia au sio bwana, sifanyi tu kwa ajili ya kushindana na mtu mwingine, lakini pia mimi nabaki kama mkongwe, sio?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba unafanya mziki kama passion, sio kwamba biashara.
Nafanya kama biashara, lakini sasa katika biashara mimi naifanya yani kwamba kama ninavyokuambia, sawa? Sababu unajua hapa nimesajili kampuni ambayo inaitwa Nzuguni Mabegani, umeelewa? Ambayo inasimamia vitu vingi vingi sana ambavyo soon hivi nitawatambulisha tena kwamba bana iko hivi iko hivi, lakini pia mimi nafanya mziki kwa ajili ya, yani kwa ajili ya watu wangu yani, na watu wangu ambao wanajua huwa wanafanya nini, unaelewa?
Mpaka sasa hivi kampuni yako inahusiana na masuala ya muziki au na kuna washikaji ambao pia wanawasupport au vipi?
Kuna madogo ambao nawasupport, kuna Lizard King au sio bwana, kuna dogo namsupport kwa sababu hii kampuni yenyewe imeanza juzi juzi tu.
Okay. Na wadau sasa unawaambiaje?
Wadau nawaambia kwanza nawapenda sana. Sijategemea kama I Miss You wataipokea hivyo. I Miss You imekuwa ngoma kubwa sana ambayo sikutegemea hivyo.
Okay. Na hiyo ngoma I Miss You ilikuwa ni story ya ukweli mzee umeitunga au nilikuwa tu idea zile kama wasanii?
Story ya kweli kwa sababu I Miss You kama ukisikiliza nimemwimbia Mshua, lakini Mshua nimewakilisha kwamba si unajua yatima, unaona yatima wako wengi sana duniani, dunia nzima tuseme hakuna familia ambayo haijaguswa labda na kufiwa aidha na mzee au sio bwana au maza au ndugu yote ambaye alikuwa kiungo muhimu kwake. Kwa hiyo na mimi nimeimba kwa ajili ya mzee, yani ni true story, sio?